Ni katika mwendelezo wa klabu ya Yanga kuchangia na kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii. Ni game ya charity, charity game maalum kwa ajili ya mtoto wetu ambaye wengi sasa mnamfahamu, mwenye maradhi, anasema magonjwa adimu, Ally Kimara, lakini pia kuisaidia taasisi yake ya Ally Kimara Foundation ambayo ina lengo au madhumuni yake ni kusaidia au kupambana na watoto wenye maradhi au watu wenye maradhi kama ambao yeye anasumbuliwa nayo. Ally ametugusa Watanzania wote, ukiacha upenzi wake na ushabiki wake kwa klabu ya Yanga, lakini umri wake na namna anavyopambana na maradhi yale ametugusa wote. Wengine tulioenda nao pale siku ile Upanga kwao, machozi yaliwatoka. Zile clip tukiposti mitandaoni, ukisoma comments, wakati mwingine unasoma comments, huyu anaandika hili, huyu anasema hili, lakini kwenye issue ya Ally, Watanzania wote bila kujali itikadi zao wameonyeshwa kuguswa, na ana foundation yake ambayo inasaidia watoto wenzie na watu wenye maradhi kama yale. Lakini ukiacha hayo, tunahitaji kutoa awareness, uelewa juu ya maradhi yale na changamoto zake. Kwa hiyo mechi hii ni charity game ya kusaidia foundation hii, lakini na vile vile kusaidia kutoa uelewa juu ya maradhi haya ambayo watu wanatofautiana. Huyu anaumwa ugonjwa ule, maradhi ya adimu, shida yake iko hivi, huyu mwingine shida yake iko hivi, huyu mwingine, yani si maradhi yanayofanana. Kama vile mtu ukisikia na malaria, zile symptoms zake zinakuwa ni kichwa, si mwingine mafua, lakini ni tofauti na maradhi yale. Ni kitu special sana. Ndio maana wataalamu wetu wameamua kuita maradhi ya adimu. Sasa sisi kama klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundation tumeamua kwa maksudi kuchangia taasisi ile, lakini na kuchangia kuwafahamisha Watanzania wapate uelewa mpana juu ya maradhi yale ya adimu wa kiwango ulichonacho. Football inasimamisha mpaka vita. Yes. 1970s King Edson Arantes do Nascimento Pele tena alikuwa anapita na Tanzania na alikuja, ingawa hakucheza, alikuja kama mgeni wa Yanga. Pele aliwahi kualikwa hapa yeye na Santos kama wageni wa Yanga. Bahati mbaya ikatokea dharura, alikuja yeye mwenyewe, Santos haikuja. Wakati walipokwenda Nigeria, wanatoka Brazil, kulikuwa na vita inapigana Nigeria na Biafra, ile kujitenga kwa jimbo la Biafra, kama mnafahamu historia vizuri. Kulikuwa na jimbo moja kubwa kule kulikuwa nataka kujitenga, ikapigwa vita kweli kweli. Kanali Ojukwu, kama mshawahi kumsikia mtu mmoja alikuwa ndo katika mabwana wakubwa wa vita. Ojukwu na wale wenzio wakasema, jamani, Pele anakuja Nigeria, sikuweka silaha chini. Yes. Yaani unanielewa manake Ukraine na sasa hivi wananoana na Urusi. Anakwenda pale Messi ana Putin na ule mwenzio sema subiri kwanza. Messi anakuja hapa. Vita gani unapigana? Anakuja Pele. Wa Nigeria walisema vita gani anakuja Pele? Hiyo ndio nguvu ya mpira. Hiyo ndio nguvu ya mpira. Kama watu wanaweka silaha chini kwa ajili ya football, why tusitumie football hii kusupport mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, mambo ambayo yanaweza kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari tusaidie. Kwa mfano angalau kwa siku mbili hizi, pamoja na story nyingine, lakini tusaidie kuonyesha Kitu ambacho Yanga na GSM wanaenda kufanya. Na jamaa mmoja juzi niliposti kitu akaandika, mbona mnajionyesha? Mnawezaje ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto? Hakuna lugha hiyo katika dini yoyote ile. Kama unampa mtu anaumwa bwana, kuja kaka Senzo hapa, mimi nina njaa bwana, sijala, utakiwi tena watu wajue, unatoa tu mzigo unampa. Lakini hili lazima tuwaonyeshe watu ili wengine wenye uwezo wachangie. Changamoto tulizonazo, tukikaa kimya tukatoa kimya kimya, nani angejua kama tutafanya jambo? Wangapi watajitokeza sasa kusapoti ile taasisi? Sio kila thawabu inatakiwa ifanywe kimya kimya. Kuna amali nyingine unatakiwa uzifanye watu wajue kwamba unafanya amali. Yes, unaweza ukaenda Maka kimya kimya, ukajificha wewe mpaka Maka, ukazunguka kaburi ile la Mtume, ukazunguka hapa, hiyo Maka ipo, ibada hiyo imo? Haipo, haipo. Watu watajua wewe ni haji, umekwenda Maka. Tunachangia hizi huduma, tunachangia charity hizi, lakini vile vile kusaidia na watu wengine waweze kuchangia. Juzi nimeona wenzetu wameenda gereza la Segerea. Tusingekuwa tunaweka picha zile, wangeendaje? Singekuwa wanaishia huku. Lazima. Na watu wengi sasa wanaiga, wanaiga. Na hata nyinyi waandishi leo mkajikusanya mkasema sisi tunatoa hiki,